Asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Pastor David, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nataka tuingie kwa neno, maana nasikia hapa uwepo wa Bwana umejaa mahali hapa na nguvu za Bwana zimejaa mahali hapa. Na nitapea Pastor Francis. Pastor Francis, saa hii ni saa 2 na dakika inaelekea na 5. Ikifika na 20 kama sijamaliza uweke wimbo, ndio tusikae, ndio tuweze kuombewa na nataka kuombewa, tuweze kuombewa na nataka kuokoka katika jina la Yesu. Ikifika saa 2 na ngapi? Na 20.
Yeah.
Ukiona imefika kama sijamaliza, wewe weka wimbo.
Kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Tupige Yesu makofi katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Naenda kunena ujumbe unaitwa end times.
Yeah.
End time. Siku za mwisho. Maana unasikianga watu wakisema siku za mwisho. Nataka leo usikie kutoka kwa maandiko.
Yeah.
End time, about end time. Kuhusu siku za mwisho. Wengine wanasema inaitwa eschatology. Eschatology.
Yeah.
Siku za mwisho.
Eschatology. Yeah.
Siku za hatima yetu.
Yeah.
Siku za bare mwisho wetu.
Yes.
Zitakuwa namna gani? Eschatology. Hiyo umesikia? Nataka usikilize sasa. Nataka Pastor Francis nisomee Biblia katika Daniel chapter 12 verse 1 to 3. Alafu ukimaliza 3 uruke 13.
Daniel chapter,
12 verse 1 to 3, alafu uruke uende 13.
kitabu cha Daniel chapter 12 verse 1 to 3. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedani mkuu asimamaye upande wa wana watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Mstari wa pili.
Ndio hiyo.
Tena wengi waao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwe milele. Mstari wa tatu. Nao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Niruke niende mstari wa pili wa 12.
Wa 13, 13.
Danieli 13, sorry. Daniel chapter 12 verse 13. Hapo hapo niruke kule mbele. Inasema hivi katika jina la Yesu. Allow me to jump there. Lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe nawe utasimama katika kula yako mwisho wa siku hizo.
Haleluya. Danieli akaambiwa wewe enda utastarehe katika urithi wako. Kiswahili inasema katika kura yako, lakini Kiingereza inasema you shall rest in your inheritance. Sio kura, si ndio? Kiingereza inasema hivyo. Tusomee sasa.
Inheritance.
Tusomee Matthew chapter 24 verse 1 to 14.
Mathayo 24. Allow me to jump there. Mathayo 24 mstari wa ngapi?
Mstari wa 3 hadi wa 14.
Wa 3 hadi wa 14.
Tusikilize vizuri wapendwa. Tusikilize neno.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia?
Ndio hiyo.
Mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalia mtu asiwadanganye. Mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Ndio hiyo.
Mstari wa 6, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa Na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Ndio hiyo.
Mstari wa 8, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mstari wa 9, wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mstari wa 10, ndipo wengi watapojikwaa, nao watawasalitiana na kuchukiana. Mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo, nirudie tena, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Ndio hiyo.
Mstari wa 12, na kwa sababu ya kuongezeka maasi ya upendo wengi utapoa. Mstari wa 13, lakini wenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Ndio hiyo. Amen. Amen.
Hapo ndipo ule mwisho utapokuja.
Ruka soma 29 up to 31.
Allow me to jump 29. 29 sasa.
Nataka usikilize vizuri.
Sikia wewe. 29. Nisome katika jina la Yesu. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii.
24 verse 29.
29. 29.
Mpaka 31.
Lakini
Ndio hiyo hapo sasa.
mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litakuwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ndipo utapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni.
Ndio hiyo.
Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Ndio hiyo. Amen.
Yeah.
Haleluya, pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Woo!
Nimesema tusome neno ndio nisisome tena. Haleluya. Mahali tumeanzia, nimesema nahubiri ujumbe unaitwa end times ama siku za mwisho, na ndio inaitwa eschatology. Haleluya.
Hallelujah.
Siku za mwisho. Hizi siku za mwisho Danieli alisiona. Danieli alikuwa mmoja wa major prophet in Israel. Alikuwa mmoja wa manabii wale wakuu katika Israeli.
Hallelujah.
Akaona siku za mwisho. Yesu Kristo mwana wa Mungu akaona siku za mwisho na akanena kuhusu siku hizo. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia imesema katika Danieli, malaika mkuu asimamae upande wa watu wa Mungu. Haleluya. Sema niko na malaika asimamae upande wangu.
Niko na malaika asimamaye upande wangu.
Anaitwa Mikaeli.
Anaitwa Mikaeli.
Anaitwa Mikaeli.
Huyu ndiye ananipigania kila wakati.
Huyu ndiye ananipigania kila
Huyu ndiye ananipigania kila wakati.
Haleluya.
wakati.
Hallelujah.
Alipigania Danieli wakati aliomba maombi ikakataa
Yes.
Ikasuiliwa.
kufika.
Ndio.
Akakuja akapigana vita, maombi ya Danieli ikafika.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Danieli akasema ya kwamba siku za mwisho kutakuwa wakati mgumu sana. Kutakuwa na taabu nyingi sana. Wewe angalia katika dunia, unadhania mambo ni rahisi?
Ndio. Hapana.
Mambo ni rahisi?
Hapana.
Hata mkiimba economy, sio economy, ni siku za mwisho. Hata ukifanya nini ulie ati umekosa pesa, kumeharibika, si mambo ya uchumi.
Eschatology.
Tuko katika siku za mwisho.
Eschatology.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema ya kwamba wakati huu kutakuwa na taabu ambayo haijawahi onekana hapa duniani.
Ndio.
Ndio iko sasa. Tuko katika hizo siku kama unjui. Uona ngojea hata hizo siku zifike. Tuko katika hizo siku za mwisho. Na Yesu ako karibu kuja.
Bisa.
Biblia inasema katika Revelation chapter 3 verse 20. Maana kuna mtu anajiuliza, na kwa sababu Yesu atakuja, nitafanya nini niweze kumpokea Yesu? Nitafanya nini niache dhambi? Nitafanya nini niache ukora? Nitafanya nini niache maovu? Biblia inasema Revelation chapter 3 verse 20. Yesu anasema nimesimama mlangoni na mimi nabisha.
Nabisha.
Kila mtu asikiae sauti yangu anifungulie, nitaingia ndani yake, nitakula na nitakunywa Pamoja na yeye.
Hallelujah. Ndio. Ndio. Hallelujah.
Kwa hivyo kama unataka usipotee hizi siku za mwisho, amini Yesu Kristo.
Yeah.
Ukimwamini atakuokoa.
Yes.
Ukimwamini atakupa uzima. Ukimwamini atakupa uhai.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba hizo siku za mwisho kuna watu watakufa wakiwa ndani ya Yesu na wengine watakuwa wamekufa wakiwa wenye dhambi.
Yeah.
Danieli amesema hao watu watafufuka kutoka kwa wafu.
Yeah.
Watu wawili, wenye haki na watenda dhambi.
Yeah.
Biblia imesema wale watafufuka wakiwa wenye haki wataenda katika uzima wa milele.
Wa milele.
Milele.
Hallelujah.
Wataenda katika uzima
Wa
Wa
wa milele.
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 Na wale ambao walikaa katika hii dunia wakasikia injili ikihubiriwa, wakakataa kuamini, wakaona watu wa bodaboda wakihubiri, wakaona sokora wakihubiri, wakaona watu wengi wakihubiri, wakaona watoto wakihubiri, walikataa kuamini.
Yeah. Woo! Yeah.
Biblia inasema watatoka katika kaburi, lakini
Ndio.
Yeah.
watapata aibu ya milele.
Aibu. Hallelujah.
Watapata aibu ya milele.
Milele.
Kama hutaki kupata aibu ya milele, muamini Yesu Kristo siku ya leo. Aokoe maisha yako, akutakaze wewe, ufanye kazi zako ukiwa umeokoka, uwe na ndoa yako ukiwa umeokoka, uendelee na maisha yako ukiwa umeokoka.
Yeah. Kabisa. Yeah. Kabisa.
Ndio.
Yes.
Wewe unasema unafurahia katika dunia, wewe unakuliwa na dunia.
Yeah. Yes.
Unasema tunakula waya, waya inakukula.
Unakula waya.
Hey.
Hakuna kukula waya, waya inakukula.
Unakula maisha.
Ni uokoke, ufurahie ndani ya Yesu.
Yeah.
Sisi tuliookoka tunafurahia ndani ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Tupige Yesu makofi.
Hallelujah.
Na ndio naona kwa sababu njaamini Yesu, ndio naona tukirukaruka hapa, uona tuangalia kama sinema, sio sinema, sio sinema tulileta
Yes.
Sio sinema.
hapa.
Yeah.
Hatujaleta sinema hapa.
Yeah.
Tumekuja kumwabudu Bwana.
Yeah.
Tumekuja kumsifu Bwana.
Ndio.
Na ni kwa sababu umjui Mungu.
Hey. Aha.
Wakati tunaruka, uona tuangalia hivi.
Yeah.
Kama video.
Si sio video.
Kabisa.
Tumekuja kumwabudu Yesu.
Ndio.
Tumekuja kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi,
Ndio. Hallelujah.
Yeah.
aliyekuumba wewe na akaniumba mimi. Kwa hivyo ukiona tukisifu wewe ruka.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah.
Mwimbaji akisema ruka, wewe ruka.
Kabisa. Ruka.
Akisema katika kidogo, wewe katika.
Katika.
Unakatika.
Si sio video tumeleta hapa.
Yeah.
Tumekuja kutangaza Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema wale walio ndani ya Yesu watapumzika vizuri.
Ndio.
Na wakipumzika watapewa urithi.
Yeah. Kabisa.
Danieli aliambiwa, wewe maneno hayo Danieli umetangaza, wewe ndio pumzike.
Ndio.
Maana wewe utapokea urithi wako. Na wewe uliyemwamini Kristo, sikia, usikufe moyo. Hizo siku zimefika.
Ndio.
Na Yesu akikuja, wewe pumzika.
Hallelujah. Hallelujah.
Kabisa.
Maana utapokea urithi wako.
Ndio.
Yeah.
Danieli aliambiwa, wewe Danieli usijali, wewe ndio pumzike, maana wewe utastarehe katika urithi wako na utapokea urithi wako katika jina la Yesu.
Pumzika.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafadhali kama hutaki kupata aibu, muamini Yesu.
Ndio.
Hatujaleta mambo mengine, unajua wanangojea kusikia mambo mengine, hakuna mambo mengine.
Hapana.
Hapana.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo hayo hayo Danieli aliona, Yesu akayasema wakati alikuwa hapa duniani, akahubiri miaka 3 na nusu.
Na nusu.
Kwa hivyo Yesu alikaa duniani miaka 33 na nusu.
Na nusu.
Lakini alihubiri miaka 3 na alafu akaenda wapi?
Na nusu. Mbinguni.
Akaenda mbinguni.
Mbinguni.
Wale watu wasiotahiri mioyo na akili na mawazo wakamuua, wakamtesa, akakufa na
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
akazikwa,
Ndio.
Kabisa.
na siku ya tatu
Kafufuka.
Akafufuka
akafufuka. Na alipofufuka akakaa na wanafunzi.
Yeah. Yeah. Aha.
Alipokaa na wanafunzi, baadaye wakiwa pale Yerusalemu, akachukuliwa wingu juu, wanafunzi wakaachwa wakiogopa.
siku 40.
Yeah.
Ilibidi Mungu atume malaika akawaambia,
Yeah.
Chukulia.
mnaona vile huyo Yesu ameenda, vile
Ndio atakuja.
Ndio ule.
ati wanasemanga, mimi sijui wanasemanga alipaa akiwa amefanya hivi. Wakangojea siku 2 akuja, wakangojea wiki 2 akuja,
Eh. Ndio huyo. Ndio huyo.
Akuja.
wakangojea miezi 2 akuja, Wakangojea miaka 2, hakuja.
Akuja. Hakuja.
Wakangojea miaka 2000, hakuja.
Ai.
Hakuja.
Hata sasa wanangojea.
Hallelujah.
Na alisema nitakuja kama mwizi.
Ndio.
Ukae tayari.
Ghafla.
Ndio huyo.
Akasema mwenye nyumba kama angejua mwizi anakuja, angekesha.
Angejipanga. Ndio.
Angekaa na rungu kwa mlango akingojea mwizi.
Kuja.
Wewe kuja, tutaonana
Kuja.
Ndio huyo, ndio huyo.
wewe. Tutapambana na wewe. Wewe mkora kuja.
Kuja. Come baby come.
Kuja.
Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukae tayari, maana unjui wakati,
Kachonjo.
Na siku.
unjui saa na unjui nukta.
Ndio.
Kabisa.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukae ukiwa tayari.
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 Na ndiposa ukikaa ukiwa tayari, lazima ukatae na dhambi za dunia hii.
Namba za dunia.
Ndio.
Ukatae na uovu wa dunia hii.
Ndio.
Kama wewe ni mwizi, uachane na wizi.
Acha.
Kabisa.
Kama wewe ni mkora, uachane na ukora.
Yeah.
Yeah.
Kama unangojea watu wanunue mizigo isiri, halafu
Yeah. Ah, hapana.
Ubebe.
ubebe na pikipiki ama na turore uibe. Simoni, uokoke.
Yeah.
Uachane na hiyo tabia.
Hapo.
Hallelujah.
Juzi nilitumwa delivery na mtu. Halafu huyo jamaa alikuwa na mzigo mkubwa sana. Alikuwa anaenda Isiri. Tukaribisana bei, mimi bei yake ikanishinda. Nikamwambia wewe ita pikipiki ingine. Mimi nikaenda. Kwenda mtu wa turoli akamkuta. Nikupe bei, akamuuliza pesa ngapi? Akamwambia nitakubebea na mbao.
Bao. Shilingi 20.
Akamwambia na turoli wewe beba. Juzi ilikuwa Monday.
Ndio.
Kwanza nilikuwa naenda usirika, nikasema nitaenda hii alafu niende usirika. Alipokataa bei yangu nilienda usirika. Nilisema sio lazima nipate pesa ndio niabudu Mungu.
Ndio.
Naweza abudu Mungu hata bila pesa, hata bila kitu.
Ndio. Ndio.
Unasikia? Akaambiwa na mtu wa toroli nitakulipisha mbao. Mbao.
Bao shilingi 20.
Mimi nilimwambia nipe 400 nimpelekee Isiri. Akakataa. Mtu wa toroli conman akamwambia ni mbao, akamwambia beba. Huyo jamaa alienda akiendanga.
Toroka. Alienda akiendanga.
Mizigo ya kitu kama 50,000 ilipotea, maana alikataa kunilipa 400, akaona alipe mkora 20 bob. Ndio maana watu walisema wakora wafunguliwe, Yesu asulubishwe. Watu wako hivyo. Siupigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Watu wako hivyo. Wanaacha mwenye haki, wanachukua mkora. Alikataa kulipa 400, akalipa mbao, akaibiwa.
Hallelujah.
Sasa hiyo ni nini? Haleluya.
Yeah.
Angelipa 400 ni
Hallelujah.
400 anaenda.
mpepe pamoja na mizigo yake.
Amen.
Haleluya. Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Yesu akasema siku za mwisho kutatokea magonjwa bila tiba.
Hapo.
Saa hizi yako. Tuko katika siku za mwisho wapendwa. Kutatokea njaa hapa na pale. Mataifa watapigana. Taifa hili litaondoka kupigana na taifa hili.
Hapo.
Saa hii Kenya iko na vita na Somalia.
Yeah.
Saa hii kule Kongo kuna vita.
Jesus.
Sudani kuna vita. Amerika, Israeli, Syria, kila mahali vita, vita.
Yeah. Yawa.
Tuko katika siku za mwisho. Wewe unangojea uambiwe na nani? Soma Biblia.
Soma Biblia.
Soma Biblia.
Oh yes.
Haleluya. Siku za mwisho.
Mwisho.
Tuko katika hizo siku.
Ndio hiyo sasa.
Biblia inasema siku hiyo watu wengi wataomboleza na kusaga meno, kwa sababu mtu atakuwa ameokoka, amebeba mteja na pikipiki, amechukuliwa, alafu pikipiki itaachwa na nani?
Yeah. Yeah. Hey. Yeah. Bas, peke yake.
Dereva atakuwa amebeba wateja, abiria achukuliwe.
Yeah. Aende. Nyui peke yake. Wote.
Kutatokea kilio na kusaga meno. Dereva, pilot atakuwa ameendesha ndege, atachukuliwa, ndege itaenda na nani?
Yes. Ndege inalipuka. Inaachwa.
Si utaachwa.
Yes.
Mpendwa, okoka leo.
Okoka. Sahi.
Tumekuja kukuambia okoka.
Okoka.
Biblia imesema verse 14, na ufalme wa mbinguni utahubiriwa kwa kila kiumbe ili iwe ushuhuda.
Oh yes. Yeah. Yeah. Yes.
Hautasema hukuambiwa.
Amen.
Hautasema hukuambiwa.
Oh yes.
Leo katika TV mnahubiriwa, katika radio mnahubiriwa, barabarani mnahubiriwa, katika highway mnahubiriwa, katika street mnahubiriwa, katika sokoni mnahubiriwa.
Yeah. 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 Kila pahali.
Verse 29 imesema baada ya dhiki kuu, baada ya shida nyingi, mwana wa Mungu ataonekana na malaika zake watakuja kuwachukua wateule ili waende na yeye mbinguni.
Hey. Yes. Yeah, ndio huyo. Yeah. Yes.
Haleluya!
Ishara ya mwana wa damu itaonekana.
Yes.
Alafu hizo siku mwezi utageuka kuwa giza Na nyota hazitaangaza Na mwezi hautaangaza.
Kabisa. Hapo.
Tafadhali tuko katika hizo siku na Yesu ako karibu kuja. Anasema ninakuja hivi karibuni kumlipa kila mtu kulingana na kazi yake. Wewe ni kazi gani unafanya ya Mungu? Wewe ni kazi gani unafanya ya Mungu? Wewe ni kazi gani ya Mungu unafanya? Utalipwa nini? Si uhubiri, si ishi maisha matakatifu na utalipwa vizuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, glory, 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 glory. I have a father who never, never fail me. I have a father who never, never fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages who never ever fail me. I have a father who never ever fail me. I have a father
who never ever
fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages who never ever fail me. Rock of ages who never ever fail. Imba hiyo wimbo tukimalizia. Na wale wanataka kuokoka wakuje hapa. Wale wanataka Yesu awapone wakuje hapa.
Jesus is my father, will never ever fail me. Rock of ages will never ever fail me.
Umesikia Injili siku hii ya leo na ungependa umesikia Injili siku hii ya leo na ungependa kumtambua Yesu kama mkombozi wa maisha yako. This is the time.
Yes.
Just come so that we may pray for you in the name of Jesus.
Yes.
If you have